Tukiwa tumesimama hivyo, tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Katana Mwarandu kutoka Lord's Gathering Nairobi. Ni yeye anayetuhudumia jioni ya leo. Ningependa tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha. Zuri. Amen. God bless you.
Hallelujah. Hallelujah. Mpe Bwana makofi mazuri tafadhali. Mpe Bwana makofi mazuri tafadhali. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tembelea watu watano, wasalimie, wakaribishe kwa ibada ya jioni ya leo. Wakaribishe. Strings at the back, nice worship music. Tembelea watu watano, wasalimie, wakaribishe kwa ibada ya leo. KE, soft music. Hallelujah. Amen. Kindly lift your hands toward heaven and speak in tongues for a minute. Thank God for his presence. Thank the Lord for the privilege to be here. Nyosha mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana maneno mazuri ya kumsifu, ya kumwabudu. Yeye ni mwema. Bwana hulinganishwi na mwingine yeyote. Wewe ni mkuu sana, umeinuliwa juu ya wote, umeinuliwa juu ya vyote, umeinuliwa juu ya enzi na mamlaka na utawala wote. Jioni ya leo tunakusifu, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako kuu. Hakika wewe ni Mungu, hulinganishwi na wengine, huna wa kufanana nawe. Unakaa pekee kama Mungu juu ya enzi, unatawala dunia, unatawala vyote vilivyo na uhai. Wewe ni Mungu mkuu, tunakusifu. Asante kwa kutupenda, asante kwa neema, asante kwa kibali kuwa hai siku hii ya leo. Asante kwa fursa ya kukusanyika kwa nyumba yako ili kujifunza neno lako na kufunzwa na Roho wako. E Bwana, ninaomba ukaseme nasi. I acknowledge the Holy Spirit, the teacher, the one that helps us understand the Word of God, the one who reveals to us the mind of the Father. Holy Spirit, I acknowledge you. Father, thank you for your holy angels that are here to minister for us and to minister to us. Lord, receive all the praise. In Jesus' name we have prayed. Let your amen be louder and longer. Hallelujah. Amen. Wale mlio mbali songeni karibu, songeni ndani, yani tusiwe tumetapakaa sana, ili uwe na jirani ya kuongelesha. Karibuni sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen. Songeeni karibu karibu, hata itasaidia kufukuza hii baridi. Glory to God. Hallelujah. Amen. Nashukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa hapa. Ni kibali cha Bwana. Amina. Na ninakuhakikishia ya kwamba utabarikiwa. Sema amen kwa sauti ya juu. Bado bado. Nasema utabarikiwa. Utabarikiwa. Utainuliwa. Maisha yako yatabadilika. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ni heshima kusimama mbele ya watumishi wa Mungu, Askofu Ayub na mke wako, nawapenda na waheshimu sana. Asanteni kwa kunipokea. Tuwapigieni makofi tafadhali. Wachungaji wote, viongozi, watendakazi kwa nyumba hii, may the Lord bless you. I honor you. Thank you so much for being here. Tuwapigieni makofi. A man sent from God. And tonight we'll be looking at words and your destiny. Thank you. Words and your destiny. Praise the Lord. Mwambie mwenzako words and your destiny. Mgeukie mwingine pia mwambie words and your destiny. Jana tuliona ya kwamba one of the assets that God gives his servant is himself. Mungu hujipeana kwa mtumishi wake. Mungu anakuwa ni Mungu wa huyo mtumishi wake. Anakuwa amebebwa na huyo mtumishi wake. Hallelujah. A man sent from God has God. Yuko na Mungu. Huenda asionekane kama ambaye yuko na Mungu, lakini yuko na Mungu. Katika mianzo ya huduma, yule mtumishi anaweza onekana kama ambaye hana Mungu, hana pesa, hana chochote, lakini yuko na Mungu. Hallelujah. Because one of the things that we do is that we carry God to a people. We represent God to a people. We carry him to a people. Glory to God. And the next thing that we saw is that God gives this man grace. Kila mtu sema neema kwa sauti ya juu. Hallelujah. Mungu anampa huyo mtu neema. That man becomes a custodian of the grace of God. And this grace is not just for his benefit or for himself, but for the people. Anakuwa kama ile dispenser ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. And we saw that in the book of Ephesians chapter 3 verse 1. Anasema, if ye have known of the grace of God that was given to me for you. Verse 2, please. If you have known, verse 2 of Ephesians 3, please, on the screens. If indeed you have heard of the dispensation of the grace of God which was given to me for you. Kwa hivyo yule mtu wa Mungu huwa amebeba nini? Darasa, ongea tafadhali. Amen. Amebeba neema kwa ajili ya watu. Hebu tupatie Philippians chapter 1 verse 7 in the KJV, original KJV. Philippians 1 verse 7. Anasema ya kwamba inasmuch as it is meet for me to think this of you all, because I have you in my heart, inasmuch as both in my bonds and in the defense and confirmation of the gospel. Ye all are partakers of my grace. Ye all are partakers of my grace. My God, hallelujah. Nasema hallelujah. Siku moja nilikuwa tunatafuta land. We wanted to lease a land for the church, to build a church. I was pastoring a church in Utawala. Na tulikuwa tumekuwa kwa ka hall and we needed a land to lease in a very nice place. Na tukawa nimetuma watu watafute land, tumetafuta na hatupati, ya year imeisha. The following year imeanza. So one day as I was praying, nikajiwa tu na kaufunuo fulani. Nikasema, no, this is not right. I am a spiritual son to Bishop Mwarandu. Bishop Mwarandu ako na land kando ya barabara. Mahali pazuri tu kando, very strategic place. Mahali ya barabara tena city alienda kutafuta. Aliambiwa ndio hii hapa na akapewa. Sasa mimi being a spiritual son and a biological son, nawezaje kuwa nang'ang'ana kutafuta land? Nikasema, in the name of Jesus of Nazareth, I engage the grace of my father to get the land. 3 days we got the land kwa barabara. Because I realized I am a partaker of the grace on his life. Na ikiwa yeye haezi ng'ang'ana, ni makosa mimi ning'ang'ane. Ikiwa I am a partaker of his grace. So huu ufunuo uliponijia, and I engage, sema, in the name of Jesus, I engage the grace upon my father. I invoke it. Let it produce land for me. In 3 days, we got a land kando ya barabara. In fact, bigger than the one we were looking for. Tulikuwa tunatafuta 50 by 100, we got 100 by 100. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. That is what it means to be a partaker of the grace upon a man. That grace can produce for you the results it has produced in the life of the man. It can produce for you even what you have not physically seen in his life. Mungu alipochukua roho iliyokuwa juu ya Musa. Haleluya. Mungu amemwambia Musa, chagua wazee 70 ambao watakusaidia, watafanya kazi na wewe. Alafu na mimi nitashuka na kuongea nawe na kuchukua sehemu ya roho iliyo juu yako. Kwani huyu Mungu alikuwa ameishiwa na roho? Talk to me please. Kwani Mungu alikuwa ameishiwa na roho? Ati ndio sasa akitafuta roho achukue ile iko ndani ya Musa apee hawa? Si yeye ndo Mungu mwenye roho. Mbona aseme tu mimi nitachukua roho yangu ndani yangu niwamwagie? It is against protocols hapa duniani. Kuna watu hapa duniani ambao ni custodians wa neema. Hai. Si useme amen. Na ni Mungu amewafanya namna hiyo. Mungu yeye amewapa na anawaamini hao ya kwamba wao watakuwa mfereji wa wengine kupokea. Ndio maana alimwambia Abraham, I will bless you and through you. Situongee tafadhali, tunajua kifungu, flow na mimi. Through you shall all the families of the earth be blessed. Glory to God. Si mtu aseme amen. Anamwambia through you, kupitia wewe. Na mpaka leo hii all major religions of the world, they acknowledge Abraham as their father, for them to be partakers of the blessing on his life. Somebody shout a very loud amen. Because God can make a man a custodian of a grace, a custodian of a blessing, a custodian of an anointing. T.L. Osborn failed in his early missionary years in India. He failed miserably for like 3 years in India. Ameenda na ubiri yeye na mke wake, they have a passion for God. They want to see people come to Christ. They want to see miracles. And that's what they are preaching. Jesus can heal the sick. Jesus can raise cripples. Jesus can open blind eyes. And the Indians are telling him, no, this is what you're telling us is a lie. In fact, your Bible is not the word of God. Your Bible is written in black. Black is evil. There is no way that your Bible can be the word of God. The word of God cannot be evil. Our Bible is written in gold. They are Hindus, whatever books, religious books. It's written in gold. It's not written in black. Then they're saying ours is the word of God. And he's saying, no, this is the word of God and it's true. Prove it. Brought blind people. Prayed for them, no blind eye saw. Prayed for cripples, they never walked. They mocked him. He was so frustrated, he decided to go back to America. When he went back to America, he was praying and praying. And the Lord told him, I will bring a people in this land, a man that is walking in the signs and wonders you're looking for. Go listen to him. Na akaenda akasikiliza mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Marion Branham. When he was in his meeting, he was up in the gallery somewhere there. In that atmosphere, he sees Marion Branham. He does not rebuke demons twice. Akisema, demon go. And he does not shout. In fact, I'm louder than him. He doesn't shout. He says, demon go, and demons go. Blind eyes open, they open. He lines up people and he prophesies to them one by one, accurately. And T.L. Osborn was up there crying. He says, Jesus, this is what I want. This is you. This is the one I'm representing. And when he left there, went for 3 days fast, Jesus told him, as you saw me do with that man, what was on him has now come on you. You will see me do the same with you. That is how he began to walk in miracles, because he encountered a man who was carrying it. He was in the atmosphere where that man is teaching, where that man is releasing grace. When he left there, something had landed on him. And the miracle ministry of T.L. Osborn began when he met that man that was carrying what he was looking for. What you are looking for is not in heaven. Ningesema it is in heaven, ungesema amen. But I'm telling you it is not in heaven. Whatever you are looking for, it is not even with God. It is with men here on earth.
It takes humility to acknowledge a man that has what you need. Ya kwamba huyu mtu amebeba neema. Glory to God. There was this great general in the Bible who had a problem. He was leprous. And then there was a maid in his house. And the maid whispered to the wife and said, "Laiti bwana wangu angeenda kwa nabii wetu huko Samaria, angemponya ukoma wake." And Naaman went to the king. Akamwambia, "Write me a letter to the king of Israel, aniponye." Hakutumwa kwa mfalme, aliambiwa there is a prophet in my land. If he goes to him, he will heal him. But him, he went to the king, mtu wa level yake ule ana interact naye. Mfalme akaandika barua to the king of Israel. "Recover my servant of his leprosy." And the king of Israel lamented and cried, "This man is looking for trouble. Wanataka tu kutukupiga na kutuua. Now am I God to heal a man of leprosy?" And the Bible says, Elisha heard of it. And he said, "Tell him to come down to me, and he will know there is who? No, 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 no. There is a prophet in Israel." That is what that scripture says. Let him come down to me, and he will know there is a prophet. Not there is God. He will know I am here. And this thing is looking for, I have it. We will not disturb God about this matter. Me, I will cure him. Let him come to me. Alikuwa anajua ni nini kile anabeba. Watu wa Mungu tunabeba kitu. Watu wa Mungu tunabeba kitu. Nasema tunabeba kitu. Tunabeba vitu kwa ajili yenu. Hayayayaya. Si useme amen. Tunabeba vitu kwa ajili yenu. Ni nyinyi hamjatambua. He said, "Let him come to me and he will know there is a prophet in Israel." You know, there are people who think they can bypass the man of God. Nasema mimi na dealing na Mungu direct. Mimi kwanza I fast 40 days. Mimi I deal with God direct. I don't need a man. You are very wrong. After you have fasted for 40 days, the Lord will tell you, "Go to your pastor. Nenda akubariki. Nenda kwa pastor wako akutamkie maneno." Glory to God. Yes. Ndio hiyo hapo. Wow, huyo jamaa kwa screen anafanya kazi nzuri. And it was so when Elisha the man of God heard that the king of Israel rent his clothes, that he sent to the king saying, "Wherefore hast thou rent thy clothes? Let him come now to me, and he shall know that there is a what?" Yes. He will know there is a prophet in Israel. Glory to God. I say glory to God. Now, ladies and gentlemen, I want to introduce to you your prophet. Acha turudie tena. I want to introduce to you your prophet. And I want to make this announcement to you. What you need is not in Nigeria. Hey. What you need is not in South Africa. It is right here among you. Give us Deuteronomy 8 verse 18 again on the screens. New King James. Deuteronomy 8:18. Let me explain something to you there. Kuna watu ambao wako na madharau ndogo ndogo na wengine zao ni kubwa kubwa. Madharau ndogo ndogo na wengine wako na madharau kubwa kubwa. Hallelujah. Hey, my God. Is this is? No, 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 no. 18. Hebu check Deuteronomy 18:18. We looked at that the other day. Yeah. Sema vizuri nikusikie. 18:18. Yes. Let us read. 1, 2, go. Yes. From where? A foreign land. Talk to me. From where? Talk louder. From where? From among their brethren. One who is from among them. He has grown up among them. Wamemuona akikuwa kijana.
Wamemuona hata wanaongea the same language. I will raise up for them a prophet. You cannot be here in Kenya and then at God has raised for you a prophet in Nigeria. It contradicts scripture. It contradicts scripture. God raises for you a prophet among. Lakini sasa shida yenu nyinyi, munatudharau, alafu mnaheshimu wale wa huko nje. You'd rather send a seed to Nigeria, and your prophet here has never received such kind of seed from your hand. Who has bewitched you? Who has bewitched you? Ni nani amewaroga? Hallelujah. Yani wewe ni heri utumange seed Nigeria because there is a great prophet there. There is who you consider to be a great apostle there. And there is nothing wrong with that. Send seeds. Glory to God. But it is illegal and it is out of order when a strange man has received what your father has never received. What the prophet that God has raised for you has never received from your hand. At you are sending to Nigeria. You're confused. You are out of order. Come back to order. I'm telling you. Hapo ndo umepotoka. Anasema, I will raise up for them a prophet like you from among their brethren. One who is from them, wanamjua ni wa pale. Wanamuonanga, you can easily access. You can access him. That is one of the reasons he raises for you a prophet from among your brethren that you can easily access. Sasa kuna mtu unaita my father wa Nigeria mwenye you have no access to. You only see on TV. You only see on YouTube. Huyo ndo sasa baba yako. Wewe ukifanya hivi kichwa unasikia kama kuna mahali inauma, something wrong. Because there is definitely something very wrong with you. Ni vile hujapata mtu muungwana wa kukuambia, sasa nimekuja nikuambie uko na shida, kichwa yako si mzuri, unafaa utibiwe, na ndio mimi nimekuja nikutibu. You are out of order. You are out of order. So you are prophet hapa mwenye ako hapa, huoni kama ni prophet. Huoni kama huyo ni nabii. Lakini sasa wale unaona huko nje ambao their people cherish them. As we don't cherish our own. Mimi nakwambia kama ningekuwa mu Nigeria mimi, atutangaze kuna mhubiri hapa anahubiri na ni mu Nigeria, wangejaa hapa. Ungeona watu wamekuja hapa wengi sana. Wanakuja usikie jamaa anaongea tu akisema yeye, oh, yeah, Jesus praise the Lord. Oh. Mtu anaongea hata vitu hata usikii. Praise the Lord, oh. My brother, what kind of talking is that? Lakini wanaona huyu jamaa tu ni wa hapa tu. Haoni kama ni nabii wa Bwana. Mimi ni nabii wa Bwana, my friend. Hey. Oh, whether you acknowledge me as so or not, I know myself. I introduce to you your prophet. Victory Tabernacle. I introduce to you your prophet. If you cannot receive him as your prophet, then his words will never affect your destiny. His words will never shape your future. Because it is in the prophetic grace to change your future. Prophetic grace. It is the prophetic grace that changes dry bones to become alive. Oh, glory to God. Son of man, can these bones live? Oh Lord, you thou knowest. Yani aliangalia ile mifupa vile inakaa. Akisema hii Mungu unaweza, anaweza kuwa pia amejichocha sana. Akisema haiwezekani pia amewekea Mungu mipaka. So anaambia Mungu, wewe tu ndo unajua. Son of man, huyu dada anaweza olewa. Mungu wetu ndo unajua. Yani sababu ile hali yako ni hali ambayo ni mbaya. So akisema haiwezekani, amewekea Mungu mipaka. Akisema inawezekana, pia anaweza kuwa amejichocha. So anasema Mungu, wewe ndio unajua. Anamwambia son of man, Prophesy. Say to the bones, you shall live. You shall become a great army. Speak to the wind, son of man. Mbona Mungu asiongeleshe mifupa? Mbona aambie mtu aongeleshe mifupa? Mungu si ana mdomo, si anaona ndio hii mifupa? Si yeye aongeleshe tu mifupa, ambie nyinyi mifupa mtaishi. Kwa nini achukue Ezekieli amwambie ongelesha hii mifupa? Hallelujah. He is the custodian of that territory. Kile kinafanyika huko ni yeye ataongea, ni yeye aseme. Ah, thank you. Prophesy to these bones. Ambie hii mifupa, say to them, oh dry bones, hear the word of the Lord. Unaona Mungu anampa maneno. Mungu anampa, alikwambia asset ni maneno. Asset ni maneno. Asset ya mtu wa Mungu. By his words anaweza akashape maisha yako. Through his words. Through his words anaweza akakutoa kwa ufukara wa huko kwenu yenye ni ufukara imekolea. Through his words. Kwani unasemanga amen wapi? Through his words. Kwa maneno yake. Sasa wewe unaona hana nguvu, unataka ule atakupea mafuta, akupee kitambaa ya upako, akupee na maji. Ndio uone sasa hiyo ni power. Sasa hiyo ndio power. Lakini huyu mwenye anakuambia God can change your life. Huyu anakuambia maisha yako inabadilika. Unaona yeye hana upako. Mpaka uambiwe sasa chukua hii kitambaa. Ni kitambaa ya upako. Kitambaa hii. Hata ukiomba wekanga tu kwa kichwa, omba nayo kaa iko hapa tu. Na unaona tu majamaa mang'ombe kabisa ziko nayo hiyo. Hiyo ni shanga nini? Na ni wako na degree. Wamesoma. Unaambiwa maji ya upako. Hakuna chupa ya maji hapa jamani. Yeah. Wewe, kesho kuwe na chupa ya maji hapa kufanya demonstration. Chupa ya maji hii. Ukichukua hii maji ukimwaga tu kwa biashara. Na usiwaone hivi hawa watu, hizi vibeti ukifungua. Sasa wananiangalia hapa, hata wengine wanakwazika. Wajua naona nimeingilia mambo yao sana. Sikiliza basi nikupatie taarifa. You were fooled. Ulipumbazwa. Ulipumbazwa. Sikiliza, nabii wako ndio huyu hapa. Huyu ndio nabii wako. Hey. Kitu huyu hajakufundisha, achana nayo. Huyu ndio nabii wako. Sema Bishop Ayub Mureu, wewe ni nabii wangu. You are my prophet. I receive you as my prophet. I receive you as my prophet. Your words have power over my life. Amini hivyo. Haleluya. Angalia Sauli, wanatafuta punda. Wanatafuta punda. Na wametafuta, wametafuta, siku tatu hawapati punda. Halafu wakaambiwa there is in this city a prophet of God. Whatever he says surely comes to pass. There is in this city. You don't have to go to another city to find your prophet. Your prophet is always there. But you need to find him, to acknowledge him, to identify him. Your prophet is always there. You don't have, kama lazima upande ndege for you to meet your prophet. He is not your prophet. Your prophet anakwaga kwa mji wako. Si useme amen. Now, your prophet doesn't have to be my prophet. He is your prophet. Wewe jua wako, mimi najua nabii wangu. Kama hutambui nabii wangu kama nabii, it's none of my business, shauri yako. Mimi najua nabii wangu. Na ninampokea nabii wangu. Si mtu aseme amen. Glory to God. Nasema glory to God. Amen. Words and your destiny. Maneno. Yaani kuna watu ambao Mungu amewapa uwezo katika ulimi wao juu yako. Ameweka nguvu kwa midomo yao juu yako. Mungu amewapa hiyo. Na kile wanachosema Mungu anakubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako na mamlaka, maneno yao hayakuachi kawaida. Their words don't leave you the same. Their words will definitely affect your life. Maneno yao.
Iwe wakiongea uliyasikia ama hukuyasikia, maneno yao yana nguvu. Haleluya. Ndo alisema, he whom the Lord sends speaks the words of God. For God does not give his spirit by measure unto him. Kwa hivyo kuongea kwake kunatoka na roho aliye ndani yake. Vile roho Mungu anamsukuma aongee, anaiongea. Na akiiongea Mungu anapitisha. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Glory to God. Kwa hivyo, listen, you need to learn how to pull words from him. How to, andika hiyo usisahau. Jifunze, lazima ujifunze vile ya kuvuta maneno mazuri kutoka kwa huyo mtu wa Mungu. Jifunze. Sio maneno yote huongewa tu vile mtu tu anataka saa yote. Hapana. Lazima ujifunze kuvuta maneno kutoka kwa mdomo wake. Haleluya. Nasema haleluya. Learn how to pull words from the mouth of your pastor. Good words. Akutamkie maneno. Jua vile utamsababisha akutamkie maneno ya baraka. Haleluya. Ya pili, learn to pay attention to the words he speaks. Pay attention. Jifunze kushika. Kuwa makini. Wengine wenu maneno ya kubadilisha maisha yenu yalishaongewagwa zamani, lakini hukumakinika. You were not attentive enough to know that this word is for me. Hii ameiongea, hii siiachi hii. Hii ni yangu. Hii ni yangu. Hallelujah. There is a man in our church. My dad used to say sometimes, mikono yako ni kampuni kubwa. Mikono yako naweza ikakutajirisha, ni kampuni kubwa. Hauhitaji kuajiriwa. Yeye akasikia hiyo akasema hiyo ni yangu. Na sasa hiyo anatafuta kazi. Anatafuta kazi, amepeleka ma CV kila mahali. Alafu anakuja nasikia mzee sema mikono yako ni kampuni kubwa. Hiyo ni kampuni. Huna haja ya kuajiriwa. Akasema huyo ni mimi nimeambiwa. Katoka hapo, akaenda akaanza kufanya kazi vibiashara. Fanya vibiashara. Saa hizi huyo mtu ile pesa ako nayo. Hakuna employer angememployer ampatie pesa kama hiyo. Nasema nilisikia pastor akisema mikono yako ni kampuni kubwa. Nikaamua niende nianze kufanya biashara. Kaanza kuuzauza vitu, kaanza kuhoka, kaanza hivyo hivyo. Na pole pole. Saa hizi he is a serious multimillionaire. Mtu ana own nyumba kadhaa Karen. Ndio ujue the kind of wealth we are talking about. Lakini mtu alikuwa anatafuta kazi hata kama ni 16,000 tu ya kumlipa kila mwezi. Lakini lile neno lilipotamkwa, mikono yako ni kampuni kubwa, akashika hiyo, sema hiyo ni mimi nimeambiwa, hiyo ni neno yangu. Na hiyo ndo anaendaga nayo kwa Mungu. Mungu uliniambia kupitia mtumishi wako, mikono yangu ni kampuni kubwa, bariki kazi ya mikono yangu. Na akaipeleka hiyo neno, akienda nayo kwa Mungu, Mungu anaiapprove. Today he is a very rich man. Very rich. Sababu alisikia maneno. Ndio nakurudia tena. Learn to pay attention to the words spoken by your man of God. That is how God is solving problems in your life. Ezekieli aliambiwa, ongelesha mifupa, iambie mikono yako ni kampuni kubwa. Sasa unangojea ati sasa ati they pick you by your name. Alafu ndo sasa akwambie Bwana anasema. My friend. Wewe uliona Ezekiel aliita zile mifupa na their names. Wewe mfupa ya Njoroge. Wewe mfupa hapana. Yeye vile aliongea alisema every bone moved to its bone. Mfupa ile ilikuwa imetapakaa imeenda huko na ingine huko, zinatafutana. Zinatafutana mpaka najua hii ni hapa, hii ni femur bone inashikana na zikatafutana mpaka zikashikana kwa maneno. Kwa maneno mume wako mwenye ako kule kwenye yako. Wewe umekaa hapa single na uko 43. Kwa maneno huyo mjamaa kwenye yako atakutafuta.
Atakuja, atajileta. Ay. Kwa hiyo maneno, mzee wako mwenye aliachana na nyumba yenu zamani aliendanga mpaka ulishasahau mambo yake. Kwa maneno anaweza tolewa huko kwa baa, anaweza tolewa huko kwenye yako, kwa hiyo nyumba ya mpango wa kando, anaweza tolewa kwenye yako na akuje, sababu maneno iliongewa. We use words to shape lives of men. We use words. And your life takes the direction and the shape of the words spoken to you. Your life. Maisha yako itafanana na ile maneno imeongeleshwa. Maneno ile imetamkwa juu yako. Hallelujah. Point ya tatu. Learn to respond to words. Learn to respond to words spoken to you. Mahali ya kusema amen, unasema amen bila kufikiria. Si ati lazima uambiwe sema amen, sema amen. Hiyo ni tunakutrain ya kwamba unafanga usemange amen. Sasa ushike, ukwage unasema amen. When positive words are spoken over you, you just respond by faith. Amen. Lord, I catch that. I take hiyo ni yangu. Amen. Ukisema amen, ule malaika ana enforce, anasema hapa imepitishwa. Umeapprove ifanyike kwa maisha yako. Hallelujah. Learn to respond to words. Your response is very powerful. Your response. Kuna vitu Mungu hata kufanyia mpaka urespond accordingly. Si uone akiongelesha Samueli, ameita Samuel, Samuel. Samuel ameinuka, ameenda kwa Eli. Mungu amwambii kuja hapa kijanani, mimi nakuita. Hapana. Alimwacha aende kwa Eli. Eli, umeniita? Hapana, sijakuita, rudi ulale. Anarudi. Akiekelea kichwa tena, Samuel, Samuel. Anainuka, anakimbia kwa Eli. Umeniita? No, sijakuita. Rudi ulale. Anaenda mara nyingine, Samuel, Samuel. Anakimbia kwa Eli. Eli akajua, huyu ni Mungu anamuita. Na vile Mungu alimuita mara ya kwanza, hakuendelea na story kumwambia vitu. Alingojea respond. Akaenda, karudi. Eli akamwambia, ukisikia hiyo sauti tena, jibu namna hii. Sema nami Bwana, mtumishi wako anasikiliza. Mbona Mungu hakusema na yeye kabla arespond namna hiyo? Si Mungu angeanza tu kuongea Samuel, Samuel. Jamaa anaenda kwa ile anambia, ni mimi nakuita, nakwambia ufanye hivi. Ni hakufanya hivyo. Akangojea. Tena Mungu hakumfundisha vile respond. Maana Mungu atakufunza ile kitu amepatia pastor wako akufunze. Oh. Atuone ngojea Mungu mpaka akwambie. Ile kitu amemandate pastor wako akwambie, yeye hakwambii. Hakwambii. Anasema I have a man in place to teach you. I have him in place. Ni kuna ule nishapatia kazi ya kukufundisha. Sasa wewe unataka unasema mimi mpaka nioteshwe. Mimi mpaka uote sasa ndio ujue ni Mungu amekwambia. Ndio maana umepiga hema kwa nyumba ya Bwana, umezeekea hapa, huoni vitu zikifunguka. Yeye akiongea sasa unadhani huu ni shetani sasa anaongea. Sasa huu ni pepo. Sasa wewe mpaka wote. Alipo respond, sema nami Bwana, speak Lord, thy servant is listening. Ninasikia Mungu akaanza kuongea. Maana amerespond. Na wewe usiporespond na amen, unabakingi hapo, umezeeka hapa, watu maisha yao inabadilika, wewe yako haiko tu pale pale because you lacked responding. You did not respond. When the angel was sent to Mary, Mary utazaa, uwezo wa Bwana utakujia. Hey, when Mary had it akaiamini hiyo, alisema, be it unto me according to your word. And then the angel responded, blessed is she that believeth, for there shall be a performance of that what was told her from the Lord. Blessed is she that believeth. Lakini kabla a respond, mbingu hainge, there is no way she could have become pregnant because it is not by force by fire. It is not by force by fire. Kama ni kubarikiwa, you will have to cooperate with God. And one way you cooperate with God is through your response of faith. Come on now. It's through your response of faith.
It's through your response of faith. Yaani Mungu anaona huyu amerespond kwa imani. Yaani unaposema hiyo amen kwa moyo wako umeikubali. Mungu anasema huyu amekubaliana na hiyo nasema. Huyu amekubaliana na hiyo nasema. Na ukifanya hivyo malaika naye anakuambia aha, kwa maana umeamini itatendeka. Hallelujah. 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 May this week be your week of breakthrough. Sasa kuna mtu hapo amekosa kurespond. Maana they are not paying attention to words. Na kufundisha ushike. This is your week of breakthrough. Miracles happen with ease where people respond by faith to spoken words. Wewe angalia zile makanisa kuna kuwaga na miujiza na manifestations the way they are. Hata kwa wale mnaona ni false prophet, lakini angalia response ya watu, the way people respond to them. Sisi tunaongea hapa lakini mnaona kama sisi tu tunafanya vituko hapa. Unaona watu wamezubaa tu na hii. Unashangaa ni nini mbaya na hawa watu? Hata manabii wa uongo, washirika wao wanawaamini kuliko vile nyinyi mnatuamini. This is your problem. Unaona kanisa ya watu wale unaona mali fani fani vitu, lakini ukiona ile the way people are excited, the way people are receptive. Unaona hao jamaa anaongea ujinga lakini watu wamefurahia, wameikamata, wanasema hey, wana respond, unashangaa, hey, what is this? Then you come to your place, umefunga, umeomba, Bwana amekupatia kineno, unakuja unaongea, wanakuangalia tu nikawe ni juha kalulu, wanashangaa tu ni nini bwana. Nikawa nakwambia ng'ombe hii maliza utoke hapa. Yaani unashangaa ni nini mbaya na hawa watu. Wanakausha atmosphere, wanakausha anga mpaka unahubirika umewakasirikia. So badala uachilie baraka, unawachilia malaana hapo na makukasirika yao. Ha, hujui pastor wako akikasirika juu yako anga yako inafungika. Nitasema amen ama nikasirike? Hala. Oh, hallelujah. Nasema hallelujah. Tumepewa maneno. When I opened the first church in Ruiru, the people that came were so poor, so watu wale wamechapa. Watu wale unapatia unga, offering inatoka tena unawarudishia. Sababu wako na mashida. So after 1 year of preaching there to these people and I'm not seeing change, went on a fast. I fasted and prayed, Lord, change these people. Lord, bless these people. Lord, lift these people. Lord, change their lives. On the last day of prayer, the Lord told me, you change their lives. You bless them. You change their lives. Sasa nashangaa how? How do I change the lives of these people? He taught me what I'm teaching you right now. Number one, teach them. Teach them my word. Hapo ndo niliacha kelele, nikaanza kufundisha polepole hivi venye nafundisha. Kai mambo kukimbia kupanda juu ya viti, shout fire! Nikaachana naye. Nikaanza kufundisha hivi venye nafundisha hivi. Taratibu. Taratibu. Ni hata naweza kaa hapa na kiti hapa nifundishe kama mwalimu wa madrasa. Yes, teach them my word. When they believe what you're teaching them, speak to them. Speak to their lives. Utter words. Declare words over them. Glory to God. And this is what I'm teaching you now. Glory to God. No one here is poor. That is what he taught me to do. You change their lives. You change their lives. Hey, how? Speak to them. Speak over them. Make declarations on them. Waongeleshe vitu. Ongelesha anga yao. Ongelesha huu mji. Ongelesha mchanga. Waongeleshe. Ambia mchanga haitatesa hawa watu. Hiyo mchanga haitaachilia miiba kwenu. I speak over you in Jesus' name. The soil of Narok will not release thorns for you. I expected a bigger amen than that. Ardhi ya Narok haitakutesa. Ardhi ya Narok haitakutesa. Haitaua biashara yako. Haitavunja ndoa yako.
Haitafanya maisha yako yawe magumu. Naamuru Narok iachilie utajiri wake kwako. Naamuru hii anga iachilie vitu vizuri kwako. Vitu vilivyozuiliwa kwenye anga ya juu na viachilia na viamuru vije. Biashara ziachiliwe, ndoa ziachiliwe, contracts ziachiliwe, promotion zije kwenu katika jina la Yesu. Na waweka kwa nafasi ya heshima, na waweka kwa nafasi za heshima katika jina la Yesu Kristo. Watoto wenu na wainua, na wabariki, na waondoa kwa mikasa, na waondoa kwa mikosi, na waondoa kwa balaa. In the mighty name of Jesus. Mitego iliyotegwa kinyume nanyi na iharibu. Malaika mwenye upanga wafuate maadui zenu, atete nao wanaoteta nawe, apigane nao wanaopigana nawe. In the mighty name of Jesus, may the angels of God be released in your favor. May heaven respond to you favorably. May the grace of God be upon your life. Nakupa kibali cha kupata pesa, neema ya kupata pesa. Pokea idea za biashara, ideas zisizo za kawaida. Receive those ideas now. Idea ambazo watu watatoka ng'ambo wa support, walete pesa kufund your ideas. In the mighty name of Jesus. Naondoa roho ya rejection, na kuondolea roho ya kung'ang'ana, na kuondolea roho ya kuchekwa. Naondoa aibu kwa maisha yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I command the waters to let you go, to release your riches. Marine powers, I judge them now by the Spirit of the Lord, by the blood of Jesus. Every force of darkness that is fighting your destiny, it is bound. It is bound. It is bound. Roho za magonjwa ziondoke kwa nyumba yako, ziondoke kwa mwili wako. Arthritis, diabetes, blood pressure iondoke. Nasema uwe na afya, nasema uishi, nasema uwe na kibali. You will make progress. Make progress from today. Make progress in the name of Jesus. Kile hukuweza kufanya kwa mwaka mzima ifanyike ndani ya miezi mitatu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command right now everything that belongs to you, that was trapped anywhere, that was withheld from you, let it come to you very fast. Zikujie kwa haraka, zikujie kwa haraka. Magari yako, nyumba zako, mashamba, katika jina la Yesu. Relationships, connections, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I see you lifted. I see you lifted. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shout amen. Shout amen. Ninaona saini zinawekwa na jina yako hapo. Hiyo contract umepewa. Umepewa approval ya kufanya hiyo biashara. In the mighty name of Jesus. Naona wamekaa kwa meza za kufanya decisions za kiserikali, and you are there. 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 I change your levels in the name of Jesus. Somebody lift your hands and speak to the Lord. Lift your voice and speak to the Lord. Mwambie Bwana ninaamini, Bwana ninapokea, Bwana ninakubali, Bwana ninaamini, Bwana napokea, Bwana nakubali. Somebody speak to the Lord. My God, this atmosphere is full of the glory of God. Anything is possible right now. The grace is in this place. Grace is in this place. Grace is in this place. Waliofika umri wa kuoa na kuolewa na wamekuwa nazuiliwa, I declare this is your year. This is your year. This is your year. This is your year. Every delayed breakthrough, I release it right now. I release it right now by the power of the Holy Ghost. Oh, somebody pray. Thank God. Thank God. Thank God. Thank God. Lord, I believe your word. Lord, I receive your word. Let that be your prayer right now. Make that declaration in the name of Jesus. Lord, I receive your word. Lord, I believe your word.
Lord, I receive your word. Lord, I believe your word. Sheda broski fetebrala. Zande fikunski petoliga bahaze. Jalindos confetaliga bande. Rakoski pakute velima. Baraso katagabaye. Shelebo santaliribisete. Rakuza zebremene. Rapoka setadila. Shande bo faluzi mendikape. Pariso tokapa. Somebody lift your hand. Pray. There are many angels in this place. Many angels are in this place to enforce the words we have spoken. Open your mouth now. Speak. Agree with God. Agree with God. Call forth what you desire to see. Call it forth. Call it forth. Call it forth in Jesus' name. In Jesus' name, healings are taking place now. Growths disappear now. Tumors disappear now. Pain disappear now. Dislocations be aligned right now. Right now. Broken bones be mended right now. In the name of Jesus, every sickness, disease, die now. Be gone in the name of Jesus. Every foul spirit, be gone in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody lift your voice and speak to the Lord. Agree with God. Rikasobrahatelebehe. Shadabonski feteleba. Zalika patala rabozedebe. Oh, Shadabahanda labahaya. Lord, receive all the praise. Lord, you're lifting your people. You are raising them for your glory. Lord, receive all the praise. Lord, receive all the honor. Lord, receive all the praise. You deserve it, oh God. We thank you for this week. We thank you, Lord, for the things you're doing. Thank you, Lord. Lord, you said that this will be an extraordinary week. Restoration, healings, miracles. Thank you, Lord, because it's happening. It's happening. I thank you for everyone who obeyed to come this service today. I pray, let your blessing rest upon them. I pray that, Father, you'll meet their needs. Holy Spirit, I thank you for the instruction that you're sealing in their hearts. Thank you, Lord, because as they obey, they see your miracles. They see your mighty hand at work in their lives. Father, we thank you. Receive praise and glory. In Jesus' name we have prayed. Amen. Give him praise. Hallelujah. Celebrate the Lord. Hallelujah. Hallelujah. My God. Please take a very good offering. Let's honor the Lord with our substance. Take a good offering. You may be seated for a minute. Take a good offering. Let's have the giving details on the screen. If you're here, you have 1,000 shillings. You can get 1,000 shillings. Give it as an offering. Honor the Lord with your substance. Glory to God. My God. I sense the glory of God is in this house. I'm telling you. Do me a favor, tomorrow bring 3 people. Don't just invite them, bring them. Send messages to all our groups in the church. Let them know we have something going on, orchestrated by the Holy Ghost, and the Lord wants them to be here. Hallelujah. Get a very good offering. Let's honor the Lord. We have my books. I'm teaching you from my book, A Man Sent from God. We have them at the back there. Thank you. Those of you who took yesterday and you have not yet paid, kindly do so. If you never got a copy, you can take your copy. The copy is only 1,000 shillings. As you're buying the book, you are supporting the work of God, the work that the Lord has put me in charge of, visions that He has given me for the ministry. You're being a blessing. So buy with that understanding. Praise God. Amen. Father, receive our offerings. We give to you by faith. We give to you in obedience. Let every blessing that accompanies generous giving Follow your people. Rebuke the devourer. Let this seed bring forth the harvest. Thank you, Lord, for every seed that is being sown right now. Lord, accept it in Jesus' name. Amen. Let us receive our prophet in the house. Hallelujah.
Amen. Naomba tusimame zote. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Katana Mwarandu kwa ajili ya kukubali kuja kuwa nasi katika ibada hii. Naomba tulete matoleo yetu. Paybill yetu ni 400 222. Account name ni 3377 hash. Alafu unaandika jina lako. Najua kesho tutakuwa wengi kuliko siku ya leo. Siku ya kesho baraka za Mungu zitakuwa zimejaa hapa. May the Lord bless you. May the Lord sustain you. May the Lord keep you. Bwana akupiganie, apigane na maadui zako. Mungu abariki kazi ya mikono yako, akuinue zaidi ya muno, akuinue katika kazi yako, afungue milango mpya juu ya kazi yako. Ninawachilia baraka ya afya, baraka ya kukubalika, baraka ya kuinuliwa. Ninawachilia neema isiyo ya kawaida, neema ya kufanikiwa, neema ya kubreak through, neema ya kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako inasonga mbele, watoto wako wanafanikiwa, maisha yako inainuliwa. Ninawachilia baraka juu ya maisha yako ya kwamba hautapungukiwa na wema, utabarikiwa, utakuwa na matunda, utakuwa na mazao. Ninawachilia baraka juu ya maisha yako pamoja na kazi ya maisha yako. Ninakufungulia milango mpya, milango mpya pokea katika jina la Yesu Kristo, milango ya kuendelea mbele. Natangaza uongezeke, mashamba yako iweze kuleta matunda, uweze kupata matunda mengi kupitia kwa shamba lako, duka lako, kazi ya mikono yako, na itangazia ibarikiwe. Na wachilia baraka juu ya kila mmoja wenyu. Mulindwe mnapotembea, mnaposafiri mulindwe katika jina la Yesu Kristo. Tuachilia neema juu ya kila mmoja aliye katika ushirika huu na anayeitanishwa na kanisa hili. Natangaza hamutapungukiwa na pesa. Pesa ije katika mikono yenyu, ije katika benki zenyu, ije katika akaunti zenyu, ije katika maduka zenyu, ije katika kazi zenyu. Twatangaza upate customers wiki hii. Twatangaza upate wateja wengi wiki hii watakaolete pesa katika biashara zako, watakaolete faida kubwa katika biashara zako. Na wachilia neema juu ya maisha yenyu, mbarikiwe na muinuliwe siku baada ya siku, na ni katika jina la Yesu Kristo ninawabariki. Patia Yesu shangwe ya mikono yako.